Kataa dhuluma dhidi ya wamama, kataa.
Tunakataa.
Kataa dhuluma dhidi ya wamama, kataa.
Tunakataa.
Tetea Wakenya, tetea.
Tunatetea.
Tetea Wakenya, tetea.
Tetea.
Pigania wamama, pigania.
Pigania.
End femicide march.
Mimi ni mrembo hapa Uasin Gishu. Nimeongea sana kuhusu visa za wasichana kuuliwa kila mara, na tujaona action yoyote serikali imechukua kwa sisi ama hata kututetea peke yake. Juu kila mara tunapasha sauti yetu sana, tunauliwa, lakini serikali hawatusaidii. Human reps wako hapa Uasin Gishu, wamama wako kwa county, but hawakuji nyuma yetu kama wamama kutusaidia wakati tunauliwa. Kama kisa cha jana cha Mama Rose, nilifika pale kikanipiga butwa. After mimi mwenyewe na wenzangu tulibeba mwenzetu na polisi wako pale, tukamleta hapa Moi Referral. As now tunaambiwa tutoe pesa ya postmortem, ambapo mama ni amewacha watoto watano, watoto hawana baba, mama ameuliwa. Mama aliuliwa kwa kufungwa mikono nyuma na akagongwa kichwani. So pesa ya postmortem tukiitishwa, wale watoto watatupa? Na tuko na wamama kwenye county. Tunaomba serikali ya Uasin Gishu na serikali kwa ujumla, wako wapi? Juu wanasema ni watetezi wanatusaidia. Wako wapi kwa hii wakati waweze kusimama pamoja nasi? Kwa sababu yule Mama Rose alirepiwa, polisi walifika pale, hakuna kitu wamefanya. Simu yake tukipiga, mtu ana receive na ni mwanaume, alafu anatuuliza mnataka kunijua mfanye nini? So haki yetu tutapata wapi kama wamama kwa Uasin Gishu? Juu tumeuliwa sana. Same na the story that hao watu wametoka the same area. Huyu mama Rose ameuliwa this side na huyu mwingine ameuliwa this side.
Last month tumekuwa tena na kesi ingine, mwanamke tena ameuliwa kwake, amepatikana ameuliwa kwa nyumba saa 12 asubuhi. Tukiwapigia simu wanasema ni hao malaya wa Rodi. Like malaya wa Rodi ndio wanafaa kuuliwa peke yake. As in, when you are a woman, ukitembea na ni odd hour, we ni malaya, na kama jue ni malaya, wewe unafaa tu kuuliwa. That is the askaris wanatuambia hivyo, na tukiwaambia kwamba kuna wenye wanadhulumiwa, hakuna kitu wanaongea. Jana usiku hiyo tukipiga simu ya huyu mwanamke Mama Rosa ilizimwa saa 2 ya asubuhi ya Safaricom, na tuliwaambia hapana, hii simu inaita simu, tusaidie hata kutrack tujue. Walisema hiyo si kazi yao, hawashughulikangi na kesi za malaya.
Tukaambiwa inatakana aende theater, lakini hapa wagonjwa ni wengi, si yeye peke yake ako na emergency. Tukashughulikia hawa wengine, lakini mmoja wetu mwanamke alipoteza maisha. Sasa sisi tunauliza kama wamama, haki yetu tairi mbili iko wapi? Tumeumia, hakuna security. Sisi tumeumia na tumechoka.
The cause of the death was that he was beaten by a blunt object, and she didn't have any other sickness. That is the cause of the death. And the cause of the death is that she overbled.
The cases we are talking about are women who are hacked to death inside their houses, inside their homes, in the middle of the night. So women are not safe. So this is a big problem in this country, and we are demanding that proper action be taken and women to be allowed to exercise their constitutional rights to protest and to demand for an end to femicide.
Kataa dhuluma dhidi ya wamama, kataa.
Tunakataa.
Kataa dhuluma dhidi ya wamama, kataa.
Tunakataa.
Tetea Wakenya, tetea.
Tunatetea.
Tetea Wakenya, tetea.
Tetea.
Pigania wamama, pigania.
Pigania.
End femicide march.
March.
End.